Ina mambo mengi ambayo ukiyatafakari utaishia tu kusema acheni Mungu aitwe Mungu. Hivi umewahi kufikiria kuwa mbali na wanyama pia kuna mimea ambayo inaweza kuoana ikaishi pamoja kwa miaka mingi? Basi hili limetokea kwa mimea miwili ya aina tofauti kuoana na kuishi pamoja kama bibi na bwana. Mimea hii ni mti mkubwa mmoja ukiitwa mti aina ya mkola na mwingine ukiitwa mninga. Miti hii imeoana na inaishi ndani ya pori la akiba la Mpanga Kipengere. Unataka kujua pori hili linapatikana wapi? Lipo katika mikoa ya Njombe na Mbeya na halmashauri tatu za Wanging'ombe, Makete na Mbarali nchini Tanzania. Miti hii ambayo imeota eneo moja na kukua ikiwa imekumbatiana mithili ya binadamu wanavyokumbatiana. Inaaminika kuwa imeoana na inaishi kama bibi na bwana, na mti aina ya mninga ni bibi na ule mti wa mkola ni bwana. Kutokana na miti hii kuishi pamoja kwa miaka mingi, baadhi ya watu ambao wamefika na kuiona wanaamini kuwa ina baraka zake katika ndoa, hasa ndoa zile zenye migogoro, ambapo inaaminika kuwa watu ambao ni wanandoa wakifika kwenye miti hiyo na kuishika, basi migogoro kwenye ndoa yao inakwisha kabisa na wataendelea kuishi kwa amani na upendo tena kwa miaka mingi. Ulingo Online Television imefika mahali ilipo miti hii na kushuhudia baadhi ya wake kwa waume wakiishika na kuikumbatia wakiamini kuwa watapata amani kwenye ndoa zao. Baada ya kuyashuhudia haya, Ulingo Televisheni ikazungumza na wahifadhi wa pori la akiba la Mpanga Kipengere ambao wanaielezea vyema miti hii.
Ali Nasoro Musa ni mwongoza watalii hifadhi ya Mpanga Kipengere, na hapa tulipo tupo kwenye eneo ambalo kuna mti wa bibi na bwana au miti ya bibi na bwana. Kwa nini tumeita hivyo? Miti hiyo inaonekana imekumbatiana toka inaanza kukua mpaka ilipofikia sasa, ni mikubwa kabisa, lakini imekumbatiana, ikiwa wa kike upo mbele, wa kiume upo nyuma. Lakini miti hiyo tunaijua jinsia kupitia shepu, lakini na mapambo au kupendeza kwake. Aina ya miti hiyo ni mkola na mninga ambao imekumbatiana. Mti uliopo mbele ni mninga, lakini ukiwa umepambwa na magamba ya nje ya miti ambayo ni mazuri kabisa yakipendezesha mti huo, lakini mti huo una shepu nzuri pia mninga huo. Lakini mkola ni mwembamba kidogo na upo nyuma, nikiwa na maana kwamba mninga umesimama kama mwanamke, mkola umesimama kama mwanaume. Hapo wanandoa wapenzi, mnaweza kwenda kukumbatiana mkiimarisha umoja wa ndoa yenu na mkisemea maneno mazuri kuhusu ndoa yenu iendelee kudumu na kuwa imara daima na daima kama miti hiyo ilivyo mpaka sasa. Ni miaka zaidi ya 30, lakini ipo imara na inaendelea kukua na imeshikamana vile vile. Karibuni sana.
Labda ikiwa Mtanzania wa kawaida anataka kuiona miti hii na pengine hata kufika kuboresha ndoa zao, wanafanyaje kuweza kuifikia na kuiona na pengine hata kuomba dua zao chini ya miti hii?
Sisi hifadhini hapa kikubwa ni kiingilio chako tu ambacho utalipa getini kuingia kuja kutalii, ambacho ni 10,620 kwa mtu mzima, 8,260 kwa kijana chini ya miaka 17. Lakini watoto chini ya miaka 5 hawalipi kabisa. Kwa hiyo kwa watakaohitaji kuja kufanya matukio yoyote kwenye mti huo kuimarisha ndoa zao, utakuja getini, utafika, utapata utaratibu wa kulipia, gari utakayokuja nayo italipiwa basi, lakini huduma za ndani zote hazilipiwi. Utafikishwa kwenye maeneo unayoyataka ikiwa umesikia au umeambiwa, utafikishwa kwenye maeneo hayo bila kulipia. Utaletwa na mwongozaji na atakuongoza vyema na atakwambia nini kinafanyika hapo na utafanya ukipenda, ikiwa una nia ya kudumisha ndoa yako.
Mbali na miti hii, kuna miti mingine yenye miujiza ya aina hii ndani ya hifadhi ya Mpanga Kipengere?
Kwa miti mikubwa ipo ambayo sasa sisi tunasema ni jinsia moja. Hiyo ya kwanza ilikuwa ni mkola na mninga ambao ni wa kike na wa kiume, lakini ipo mininga ambao ni mapacha, tunasema ni watoto mapacha ambao wamezaliwa kutoka kwenye bibi na bwana ambao ni mninga na mkola. Kwa hiyo wale wanasimama kama baba na mama, watoto wao ni mapacha wakiwa wamewatenga mbele kidogo tu mita kadhaa kutoka baba na mama walipo. Kwa hiyo ipo na ni special sana kwa hapa. Ukija hapa utafanikiwa kuiona miti hiyo. Karibuni sana.
Asante.
Naitwa Leonard Nsajigwa, ni askari muhifadhi na mwongoza watalii hifadhi ya Mpanga Kipengere. Licha ya kuwa na maporomoko ya maji na vivutio vingi, maficho ya Chifu Mkwawa, lakini tuna mimea adhimu kama maajabu ya mti wa bibi na bwana. Ni Kwanza ni miti ya jamii tofauti, kuna mninga na mkola. Kikawaida miti ya jamii tofauti huwa haioti kwa kushikamana, lakini miti hiyo imeshikamana, imefungamana. Na ule mti ambao ni mnene ambao ni mninga ni bibi, na ule mkola ni mme ama bwana. Kutokana vipi? Mwanamke kawaida anatakiwa kuwa strong, jasiri, mvumilivu, mwenye sifa zote. Na hata katika kutafuta mwanamke, mwanaume huwa anatafuta mwanamke ambaye amejaa sifa kama hizo, mwaminifu, mvumilivu, si ndio? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo na uzuri pia. Kwa hiyo ukicheki ile miti miwili, mninga una urembo, hizi wanaita magome yake yamejichora. Kwa hiyo ni mti ambao unapendeza sana. Lakini mninga una sifa ya kuwa moja ya miti migumu sana kuwahi kutokea katika uso wa dunia. Na ndio maana tukaona kuwa huu mti ni bibi. Na hata namna ilivyokaa, unajua mwanaume akitaka kumkumbatia mwanamke anaweza akamkumbatia kwa nyuma, mwanaume akawa nyuma, alafu mwanamke akawa mbele. Ule mninga uko mbele, alafu mkola uko nyuma. Kwa hiyo mkola ni bwana, alafu mninga ni mke, ama ndio kama hivyo. Lakini pia chini yake kuna mimea tofauti ambayo ni tiba, kutibu mahusiano ya hiyo miti. Kwa maana ya watalii wanapofika katika eneo lile ni rahisi kupata tiba ya kimahusiano. Pembeni yake kuna miti ambayo ina miba ambayo inatoa tafsiri ya mapito yao watakayopitia. Lakini pia kuna mmea maarufu unaitwa kantangaze ambao ni mmea wa kiapo, ambao sasa huo utamaanisha kuwa pamoja na kupitia katika changamoto zote ambazo zinawakilishwa na ule mti wa miba, lakini kuna tiba, kuna nafasi ya wao kukiri kutokuachana japokuwa watapita kwenye changamoto kama hizo.
Hii ni Ulingo Televisheni.